Sasa kinachoendelea, huenda kuna baadhi ya watu wasielewe kitu kimoja, kwa sababu tayari katika kupitia comment tofauti tofauti, kuna watu wanaamini kwamba hiki kinachoendelea ama tetesi inayoendelea kumsibu Lissu kwamba hawezi kuondoka ndani ya chama Chadema licha kwamba kuna ugomvi na tayari kumeshaanza kuonekana na doa katika chama Chadema baina ya yeye pamoja pia na viongozi wa chama hicho, ambapo tayari wameshaanza kuona kwamba kuna kitu hakipo sawa kwa Lissu kwa zile sababu za rushwa ndani ya chama ambazo zimekuwa zikimwandama kwa sasa hivi, licha ya baadhi ya wananchi na wadau wengi sana wanaamini kwamba Lissu hawezi kuondoka ndani ya chama Chadema, ila ni kufahamishe jibu lililopo kwamba kuhama chama ni maamuzi ya kiongozi. Kuna watu ambao waliamini Peter Msigwa hawezi kuondoka ndani ya chama Chadema, lakini nikikuuliza swali leo hii yuko wapi? Lakini pia kuna viongozi kadha kadha ambao pia na wao walishapitia katika mikono ya chama Chadema na hatimaye wakaja wakaondoka na kuibukia ndani ya chama cha CCM. Kwa hiyo yote yanawezekana, hata kwa Lissu na yeye kwa sasa hivi yumo ndani ya Chadema, ila ni mipango kazi na maamuzi yake tu, ambapo kama ataona kwamba kumesha kuwa na changamoto na hakuna maelewano baina ya viongozi wenzie pamoja pia na yeye, na kama kutakuwa na ile ruksa kabisa ya yeye kuweza kuandika barua kujiuzuru kama makamu mwenyekiti wa chama hicho na kuweza kuangalia changamoto zingine katika upande wa pili, ambapo tuna imani na kutokana pia na aina ya reaction ya wananchi ambayo wameweza kuonyesha kwamba wako tayari kumpokea Lissu katika chama cha CCM. Cha msingi na cha muhimu, tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.